Rikandeliele manza karobo sataya.
Rayabosekete, ribasakayabaseke, rayabasekete, rabababarianda ba, rayabosakayabababarianda ba, rakayabasekete, rayabosakayabasekete, ribosakayabasekete, rabababa.
Ekambariandala sataya. Endariandala maya sekoriandala bo. Yes, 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 yes. Build yourself up in your most holy faith.
Jenge katika imani yako takatifu.
It's here, it's here, it's here.
Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Rikamba Daria Akobo Sateri Elebayasaha. Yes, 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 yes.
Rakayabasikirianda ba, rayabosekete, rikayabasekete, riyabosakayabasekete, rakayabasekete, raba, rakayabosekete.
Rembariandala brokobo tele mandeli akaroko shata. Let there be transformation. Let there be transformation in your life.
Kuwe na mabadiliko kwenye maisha yako.
Let there be transformation in your work.
Kuwe na mabadiliko kwenye kazi yako.
Thank you, Father.
Asante Baba.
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 In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Sema amen.
If you are sitting down, rise on your feet.
Kama umeketi simama.
Rise on your feet.
Simama.
I want you to give Jesus high clap.
Nataka umpigie Yesu makofi ya juu.
Give Jesus high clap because he's here.
Pigie Yesu Kristo makofi ya juu maana yuko mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako
he has given it to you.
ameshakupa.
I don't know what you are asking for, but he has given it to you.
Sijui ulichokiomba, tayari ameshakupa.
Mwambie another person, he has given it to you. Don't worry.
Mwambie tena mtu mwingine tayari ameshakupa, usijali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready?
Je, uko tayari?
I said, are you ready?
Nasema uko tayari?
Now I'm going to bring to you a prophet.
Naenda kukuletea nabii.
The prophet of our ministry.
Nabii wa huduma yetu.
Prophet Florence Mustafa.
Nabii Florence Mustafa.
To speak the word of God.
Anene neno la Mungu.
Is the senior pastor
Yeye ndiye mchungaji mkazi
of Kanisa la Yesu Arusha.
Kanisa la Yesu Arusha.
Karibu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe Yesu? Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani kama La uzima, ana neno linalofungua milango, milango ambayo imefungwa, milango ambayo haiwezekani kupitia, milango ambayo imekuwa migumu. Neno la Kristo linafungua milango. Kwa hiyo mwambie, neno lako lifungue milango, neno lako liniingize kwenye faida yangu, neno lako linizamishe kwenye faida yangu, neno lako liniingize, neno lako linizamishe, neno lako liniwezeshe. Masuka tu prede ketaba era basuprene debado tosakata batekete pro jina madate debanonate remanonate raitoka rikaboshe kedebatikata matopala la babasa rikabose ketebala meka babasa makotoprekelelebosha. Yesu, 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 Yesu. Nekaboda de basika to brede bosina bas. Indelele bosika te bret. Inda brete de bositet. Inda brede de bositet. Banto koro de bosikato. Rina mobosita. Rina mobosita. Rina mobosita. Indelele osikatas. Inda bororosita bas. Inda bororosita bas. Inda bororosita bas. Inda brede de bositas. Inda bororosita bas. Inda bororosita bas. Inda bororosita bas. Inda bororosita bas. Ndio, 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 ndio. Unaweza kuingizwa, unaweza kuzamishwa, unaweza kupelekwa. Neno lake lina nguvu, neno lake ni upanga ukatao kuwili. Neno lake hakuna kitakachozuia. Neno lake linaweza, neno lake lina uwezo, litakuingiza. Pokea neno lake, pokea neno lake, kumbatia neno lake. Sema, ninakumbatia neno lako, nitakuwa kitu kimoja na neno lako. Mekete bregere bos, mekete bregere bos, ninabalele bos, rida tota, rida tota, rida tota, matekete bregere bos dabara, manono mayetelele, inana mayata tadara, indededesete, inabalarabasete, ndani yake ndivyo ulivyokuwa uzima. Ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna nguvu, ndani ya neno kuna uhai, ndani ya neno kuna faida, ndani ya neno kuna faida. Neno linapokujia unapokea faida. Nekabotetete, rikabotetete, rikabotetete, rikabotetete. Faida kwa watoto, faida juu ya watoto wako. Watoto wako watakuwa wa faida, huduma yako itakuwa ya faida, maisha yako itakuwa ya faida. Etetetete, teketetete, kanisa lako litakuwa la faida. Imbabose bradada, ndoa yako itakuwa ya faida, ndoa yako itakuwa ya faida. Mekabose bregelelesa, biashara yako itakuwa ya faida. Fungua kinywa chako, tangaza, tangaza faida, tangaza faida kaskazini, tangaza faida kusini, tangaza faida mashariki, tangaza faida magharibi. Ibrededede sekete, riga bobos, riga bobos, riga bobos, riga bobos. Tangaza faida, hakuna kitakachozuia. Tangaza faida. Makoto bregededes, makoto bregededes, makoto bregededes, makoto bregededes, inde bregededes, batokoto bregededes, ekete bregededebos, inda bregededebosa. Ni yako, ni yako, faida ni yako. Jina lako lipo, jina lako lipo kwenye orodha ya watu wa kupata faida. Jina lako limeandikwa katika orodha ya watu wa kupata faida. Jina lako lipo, jina lako lipo. Kama sio la kwanza ni jina la pili, kama sio jina la pili ni jina la 10, kama sio jina la 10 ni jina la 80, kama sio la 80 ni jina la 200. Jina lako lipo kwenye orodha. Tangaza, faida ni yako. Basekete bregedele boshaka, lekete bregedele bosa, rika brogo bosi. Ye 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 ye. Ninda mana mana, ninda banana, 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 ninda banana. We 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 we. Kabora la basikata. Endelelelelelele. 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 Isha sha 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 sha. Isha sha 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 sha. Isha sha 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 sha. Yes, yes, yes. Ni ya kwetu, ni ya kwetu, ni ya kwangu. Faida yangu ipo. Jina langu limo kwenye orodha. Jina langu limo kwenye orodha ya watu wanaopata faida. Napokea kifurushi changu, napokea cha kwangu sasa.
Napokea cha kwangu sasa, pande zote, pande zote, sitazuiliwa, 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 sitazuiliwa. Neketebregedebosaraba, deketebrala babasi, mato bregedebosa, inde de de inde de de tanto to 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 to, inda balalabos, inda balalos, inda balalos, inda balalos, inda balalos, inda balalos, inda balalos, inda balalos. Yeah, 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 yeah. Now so say that inda balalos seraba, inda baba sato. Ni leo, ni leo, ni leo, sio kesho. Ni leo, ni leo, ni leo, sio kesho. Faida yangu inaanza leo. Ni leo, ni leo, ni leo, sio kesho. Inaanza leo, inaanza leo, inaanza sasa, inaanza sasa, inaanza sasa. Inaona sasa, lione linakuja, lione linakuja. Faida yangu inakuja, faida yako inakuja. Mama mama sanda, kumbatia, kumbatia faida yako, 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 kumbatia faida yako katika huduma yako, kumbatia faida yako. Kutakuwepo na faida. Basata baba, botika baba sata, bakota baba sa, bakuza baba sakata, bakuza baba sa, bakuza baba sata ba, inda balabas, inda balabas, indetita, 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 inde. Wewe mchungaji, ni wakati wa faida yako. Wewe mchungaji John, ni wakati wa faida yako. Wewe mchungaji Petro, ni wakati wa faida yako. Wewe mchungaji Rosi, ni wakati wako, ni wakati wako. Weka jina lako, uko kwenye orodha, uko kwenye orodha, uko kwenye orodha, uko kwenye orodha. Sio kwa idadi, sio kwa idadi ya washirika pale kwako, sio kwa kiwango cha neno unachokijua, sio kwa elimu yako, sio kwa kiwango cha watu, kiwango cha watu unaowafahamu, sio kwa kiwango cha elimu yako, sio kwa kiwango cha pesa ulicho nacho, asi ulio nayo, sio kwa kiwango kingine, ni kwa kiwango cha maamuzi ya Mungu. Mungu ameamua kukupa faida. Usitazame elimu yako, usitazame watu ambao wako pale, usitazame idadi ya watu, usitazame elimu yao, usitazame uwezo wao, usitazame uwezo wako. Sio wewe ndio utaweza, ni Roho Mtakatifu ndio atafanya. Roho Mtakatifu akisema atafanya, akishasema ni lazima afanye. Sio kwa umri wako, sio kwa urefu wako, sio pale ulipo, sio kwa kijiji chako. Hey, makusepele nemosika imbaboseketebadaba yekaboteketeba imbedekotakata imamamase imama. Ninatengeneza mito na mifereji jangwani. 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 Manodote inde ya wo ya wo ya mo ya wo ya dai patete bonteka baita Hey na mamasia 14 tangodo tea wanonoro se da waneke na bate mande ketaba. Mito na mifereji jangwani, mito na mifereji jangwani. Pale pasipo na kitu nitatengeneza, pale pasipo na kitu nitatengeneza. Ni El Shaddai, ni El Shaddai, Mungu mwenye matiti mengi. Mokabadabada sata endelelebosa. Kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, ni kwa ajili yako nitatengeneza. Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Yeah.
Alipo Yesu yanawezekana.
Yeah. Na yote
Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
yanawezekana, yote yanawezekana. Oh yes.
Alipo Yesu yanawezekana.
Rikabos. Yeah. Oh, yote
Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
yanawezekana kwako. Sema yanawezekana kwangu. Sema yanawezekana kwangu. Yanawezekana kwangu. Yanawezekana kwangu. Yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Hallelujah.
Yanawezekana.
Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name we have declared.
Katika jina la Yesu tumetangaza.
In Jesus' name we have decreed.
Katika jina la Yesu tumeamuru.
In Jesus' name we have prophesied.
Katika jina la Yesu tumetabiri.
And the people of God said,
Na watu wa Mungu walisema.
and the people of God said,
Na watu wa Mungu wakasema.
hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Are you the people of God?
Sasa kwa Kiingereza tunasema and the people. Sema and the people.
And the people.
Na watu.
Na watu.
Tafsiri yake. And the people of God.
Na watu wa Mungu.
And the people of God
Na watu wa Mungu
said.
wakasema.
So when you hear me say, and the people of God said,
Na ukisikia nimesema na watu wa Mungu waseme,
you release an amen like thunder.
unaachilia amen kama radi.
Hallelujah.
Amen.
And the people of God said,
Haleluya.
What a privilege it is
Ni fursa ya kipekee kwa mimi kusimama hapa
for me to stand here under the anointing of the Holy Spirit.
chini ya upako wa Roho Mtakatifu,
By the permission of our bishop,
kwa kibali cha bishop wetu, baba yetu ndani ya nyumba.
our father in the house. It is a privilege
Ni upendeleo kusimama mbele yako, ambao ni wahubiri,
to stand before you who are preachers, who are teachers, who are prophets, who are evangelists,
ambao ni walimu, ambao ni manabii na wainjilisti, wachungaji.
pastors. I have a message for you from the Lord.
Nina ujumbe kutoka kwa Bwana kwa ajili yako,
Just to remember a little bit,
ili ukumbuke kidogo.
let me say one or two sentences.
Ngoja niseme sentensi moja au mbili.
We looked the other day at the plan of God or the purpose of God
Juzi tuliangalia mpango wa Mungu au makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako,
for your life, the mandate that God has given you
wito ambao Mungu amekupatia kama mtumishi wa Mungu,
as a servant of God, from Genesis chapter 1 and verse 28.
kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28.
And we saw already in 3 John 2
Na tumeona kwenye waraka watatu wa Yohana mstari ule wa pili
that God desires above all things,
ya kwamba Mungu anatamani kupita mambo mengine yote, si kwamba uende mbinguni.
not that you should go to heaven, because he knows you are going to heaven.
Anajua kabisa unaenda mbinguni.
Amen.
Amen.
He desires above all things
Anatamani katika zaidi ya mambo yote kwamba ufanikiwe na uwe na afya njema kama nafsi yako ifanikiwavyo.
that you prosper and be in health, even as your soul prospers. Prosperity is profit.
Mafanikio ni faida.
God gave us a mandate in Genesis 1:28,
Mungu ametupa kusudi kwenye Mwanzo 1:28, na lina vipengele vitano.
and it has 5 parts. It is for you as a servant of God.
Ni kwa ajili yako kama mtumishi wa Mungu.
So please, when you get home,
Tafadhali unapofika nyumbani,
get in a place with the Holy Spirit and tell him to teach you that mandate in Genesis 1:28.
uwe mahali na Roho Mtakatifu na mwambie akufundishe hilo kusudi au mwito ulioko kwenye Mwanzo 1:28.
You need to teach your people.
Lazima ufundishe watu wako.
You need to teach your people.
Lazima ufundishe watu wako.
Because this mandate is not only for us who are servants of God.
Kwa sababu hili kusudi sio kwa ajili yetu tu watumishi wa Mungu, lakini ni kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ameokoka.
It's for everyone who is born again. And it's your responsibility to teach your children.
Na ni jukumu lako kufundisha watoto wako, washirika wa kanisa lako na maanisha.
I mean the members of your church. Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko kwa pamoja.
If we are together, shout hallelujah and wave your hand.
Kama tuko pamoja, fanya hallelujah.
Shout hallelujah and wave your hand.
Sema hallelujah na upunge mkono.
Amen.
Amen.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
We are going to pray tonight
Tunaenda kuomba jioni ya leo
because I believe that you have created your profit.
kwa sababu naamini ya kwamba umeshaumba faida yako.
You have received the word since Monday night.
Umepokea neno tangu Jumatatu jioni.
We have received the word from different anointed servants of God.
Tumepokea neno kutoka kwa watumishi mbalimbali waliopakwa mafuta.
And even today, just now.
Na hata sasa hivi.
And all these things have given you the raw materials.
Na hivi vitu vyote vimekupatia malighafi.
And we use that raw material to create our profit.
Na tutatumia hiyo malighafi kutengeneza faida yetu.
As we were prophesying a few minutes ago.
Tunapotabiri dakika chache zilizopita.
Tulipotabiri dakika chache zilizopita, tulitumia malighafi ambayo tumepata tokea Jumatatu kwa ajili ya kutengeneza au kuumba faida yetu.
Amen.
Ujumbe umefika?
Amen.
Ndicho ninachotaka kusema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, now,
Sasa
it is one thing to have your profit.
ni jambo moja kuwa na faida yako,
But there is another step.
lakini kuna hatua nyingine.
Tell your neighbor there's another step.
Mwambie jirani yako kuna hatua nyingine.
And just now I want to give you time
Na sasa hivi nataka nikupatie muda uhame kutoka hapo ulipo na umpate jirani,
to move from where you are and find a neighbor. Because you're going to need your neighbor.
kwa sababu unahitaji jirani.
The Bible says in Psalm 133, it is where brothers dwell together in unity
Biblia inasema Zaburi 133, tazama jinsi ilivyo nzuri na kupendeza ndugu akikaa kwa umoja, na Mungu anaachilia baraka zake.
that God releases his blessing. So I want you to have a neighbor.
Nataka uwe na jirani.
Those of you at the back, move forward until the chairs are filled.
Wale mlioketi nyuma, songa mbele mpaka hivi viti vya mbele vijae vyote.
There is no protocol right now.
Hakuna protokali sasa.
I want to see you and I want you to see me.
Nataka nikuone na nataka unione.
I want to hear you. I want you to hear me.
Nataka unisikie na mimi nikusikie.
Ushers, help me.
Wahudumu nisaidieni.
Like you right there, move people from there, let them come to the front.
Yaani kiti unaona mbele yako iko wazi, sogea mbele, jaza hiyo kiti.
We are not going to stay very long.
Hatutakaa muda mrefu.
I have 1 hour.
Nina lisali moja tu.
All right, please come forward. Thank you, people of God.
Tusonge. Asanteni, tusongee mbele watu wa Mungu.
This message is so important
Huu ujumbe ni wa muhimu sana.
because it is one thing to get your profit,
Kwa sababu ni jambo moja kupata faida yako, lakini ni jambo la tofauti kuitunza.
but it is a different thing to maintain it. You know you can get profit, but it can be lost.
Unajua unaweza pata faida, lakini hiyo faida yaweza potea.
Tell your neighbor, you can get profit, but if you don't watch over it, it will be lost.
Mwambie jirani yako, unaweza pata faida, lakini usipoitunza itapotea.
It can be stolen.
Inaweza ibiwa, inaweza kuwa haina thamani.
It can be worthless. Yes, you have profit.
Ni kweli una faida,
Yes, it's in your cupboard.
ni kweli iko kabatini kwako.
How are you using it?
Sasa waitumiaje
Until it gets lost.
mpaka ipotee?
So we're going to pray.
Tunaenda kuomba.
Let us pray.
Tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru kwa sababu neno lako linakuja kutufanya wenye hekima.
Because your word comes to make us wise. As we receive your word now, Holy Spirit, cause this word to be mixed with faith
Tunapolipokea neno lako, Roho Mtakatifu, sababisha ili neno lichangamane na imani kwenye mioyo yetu,
in our hearts so that we will get profit.
ili kwamba tupate faida.
We are here for profit.
Tuko hapa kwa ajili ya faida.
You called us for profit, and you have decreed your profit upon us.
Umetuita kwa ajili ya faida na umetangaza faida yako juu yetu.
So let this word be mixed with faith in our hearts.
Achilia neno hili lichanganywe na imani mioyoni mwetu, na uelewa uinuke ndani yetu, na ukutane na hili neno,
Let understanding rise up in us and meet with this word. And let us manifest the power of this word.
na sisi tudhihirishe nguvu ya neno hili katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Zechariah chapter 1.
Zakaria sura ya kwanza.
Zechariah chapter 1.
Zakaria sura ya kwanza.
I will start from verse 16
Nitaanzia ule mstari wa 16 katika kulisoma.
in reading. We will read up to verse 21.
Tutasoma hadi mstari wa 21.
Zechariah chapter 1
Zakaria sura ya kwanza
from verse 16.
kuanzia ule mstari wa 16.
Control room,
Watu wa mitambo, mafundi mitambo,
I will let you know when to move to the next verse.
nitawaambia tunaenda mstari mwingine wakati gani.
All right.
Sawa.
Are you ready?
Mko tayari?
Servants of God, are you ready?
Watumishi wa Mungu, mko tayari?
If you are in Zechariah, say, I am ready.
Kama uko kwenye Zekaria sema niko tayari.
Zechariah chapter 1
Zakaria sura ya kwanza mstari wa 10, kuanzia mstari wa 16.
from verse 16. What is the title of this message?
Mada ya somo hili ni ipi? Au kichwa cha somo ni nini?
Oh, my Lord.
Bwana wangu, ninakupenda.
I just love you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is the title of the message.
Hii ndio kichwa cha ujumbe.
Nitawapa kwa Kiswahili kwanza. Uwe au kuwa mfua chuma Yerusalemu.
Wow.
Be a craftsman in Jerusalem.
Uwe mfua chuma Yerusalemu.
Be a craftsman in Jerusalem.
Uwe mfua chuma Yerusalemu.
If you want to protect your profit,
Kama unataka kuitunza faida yako, labda kama una faida uliopata kwenye hili kongamano,
unless you have no profit from this conference, but if you want to protect the profit, if you have got profit and you want to protect it, you must become
kama umepata faida na unataka kuitunza hiyo faida, lazima uwe
a craftsman in Jerusalem.
mfua chuma katika Yerusalemu.
This message, I don't know if you have ever heard it before,
Huu ujumbe sijui kama ushawahi kusikia,
because I only heard it today.
kwa sababu hata mimi nimeusikia leo.
I was supposed to teach tomorrow, but today the boss told me you are going to go in the evening.
Nilipaswa kufundisha kesho, lakini leo bosi akaniambia jioni unakamata nafasi.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Say, I will be a craftsman
Sema nitakuwa mfua chuma Yerusalemu.
in Jerusalem. Say, I will be a craftsman.
Nitakuwa mfua chuma.
Ah, nitakuwa mfua chuma. No, that's not going to work. Say, I will be a craftsman
Hiyo haifanyi kazi. Sema nitakuwa mfua chuma
in Jerusalem.
Yerusalemu.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
I will be a craftsman
nitakuwa mfua chuma Yerusalemu.
in Jerusalem. If that neighbor is tired and looking tired and
Kama huyo jirani anaonekana lalahoi choka choka, mgeukie wa pili.
turn to the other neighbor. My sister, my brother, I am going to be a craftsman
Mwambie dada yangu, kaka yangu, nitakuwa mfua chuma Yerusalemu.
in Jerusalem. I am going to be a craftsman in Jerusalem.
Nitakuwa mfua chuma Yerusalemu.
I am going to be a craftsman in Jerusalem.
Nitakuwa mfua chuma Yerusalemu.
Wow.
Wow.
If you refuse to be a craftsman
Ukikataa kuwa mfua chuma Yerusalemu,
in Jerusalem, your profit can be wasted.
faida yako inaweza potezwa.
All the profit you have got this week,
Faida zote ulizozipata juma hili inaweza potea.
it can be lost. And verse 16 of Zechariah chapter 1.
Mstari wa 16 Zakaria sura ya kwanza.
Before this,
Kabla ya hii,
God had returned to Jerusalem.
Mungu alikuwa amerudi Yerusalemu.
The people of God had suffered.
Watu wa Mungu walikuwa wameteseka.
They suffered under different foreign kings
Wameteswa na wafalme wageni mbalimbali.
because the Lord was angry.
Kwa sababu Mungu alikuwa na hasira.
So he allowed different things to inflict pain on the people of Israel.
Akaruhusu watu mbalimbali walete maumivu kwa wana wa Israeli.
But in verse 3 of Zechariah chapter 1,
Lakini mstari wa 3 wa Zakaria sura ya kwanza,
God says they should return to him.
Mungu akasema wamrudie,
And he explains or he introduces himself.
na akajitambulisha mwenyewe.
He says, I'm Jehovah Sabaoth.
Akasema mimi ni Yehova Sabaoth.
I am the Lord of the armies.
Mimi ni Bwana wa majeshi.
Whenever you are reading the Bible, you have to be careful about how God is introducing himself in that place.
Mara zote unaposoma Biblia lazima uwe makini ukiona Mungu anajitambulisha mahali hapo.
The introduction that God gives of himself
Utambulisho ambao Mungu anajipatia mwenyewe kwenye huo mstari kwenye Biblia,
in that place in the Bible, any place that you are reading in the Bible,
mstari wowote unasoma kwenye Biblia ni wa muhimu sana.
is very important. So whenever he introduces himself
Mara zote anapojitambulisha
as the Lord of the armies, it means there is war.
kama Bwana wa majeshi, hiyo inamaanisha kuna vita.
Say there is war.
Sema kuna vita.
Say there is war.
Sema kuna vita.
So although he had allowed other people to inflict pain on them,
Ijapokuwa ameruhusu watu wengine wawaletee maumivu watoto wake,
he says it is enough.
anasema inatosha.
I am the Lord of the armies.
Mimi ni Bwana wa majeshi,
I am going to stop this thing.
ninaenda kusimamisha hii vita.
But he is not going to come and fight.
Lakini hashuki kupigana.
He is going to show you how.
Anakuonyesha namna upigane.
He is going to show me how.
Ananionyesha namna ya kupigana.
So there's a war ahead.
Kuna vita mbele.
Verse 16.
Mstari wa 16.
As he continued with the message, he said,
Alipoendelea na ujumbe akasema,
therefore, this is what the Lord says in mercy. I have returned to Jerusalem. My house will be rebuilt within it. This is the declaration of the Lord of armies, and a measuring line will be stretched out over Jerusalem.
kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ninaurudia Yerusalemu kwa rehema nyingi, nyumba yangu itajengwa ndani yake, asema Bwana wa majeshi, na kamba itanyoshwa juu ya Yerusalemu.
Verse 17. Proclaim further, this is what the Lord of armies says. My cities will again overflow with prosperity. The Lord will once more comfort Zion and again choose Jerusalem.
Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I know that you are teachers and preachers.
Najua Tuna walimu na wahubiri.
You are teachers, you are preachers.
Wewe ni mwalimu na mhubiri.
And you know that when the Bible talks about Jerusalem,
Unajua Biblia ikiongelea Yerusalemu inaongelea mahali ulipo.
it's talking about the place where you are. Hallelujah.
Haleluya.
Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Ni kweli?
Is it talking about the next city?
Inaongelea mji mwingine?
Is it talking about another country?
Inaongelea nchi nyingine?
When it talks about Jerusalem, Papa, it's talking about the place where you are, right?
Anapoongelea Yerusalemu, baba anaongelea pale ulipo, mahali.
Is it?
Sawa?
Because he has been preaching for 47 years.
Kwa sababu amekuwa akihubiri kwa miaka 47.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you hear Jerusalem, don't think about your neighbor.
Unaposikia Yerusalemu, usidhani habari, usimfikirie jirani yako.
Don't think about the church down the road.
Usilifikirie lile kanisa pembeni ya barabara.
Don't think about the business of your sister.
Usifikirie biashara ya dada yako.
Don't think about the family of your brother.
Usifikirie familia ya kaka yako.
Whenever you hear Jerusalem, it is your own life.
Unaposikia Yerusalemu, ni maisha yako mwenyewe.
It is your own profit.
Ni faida yako mwenyewe.
It is your own issue.
Ni ishu yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
He says he will choose you again.
Anasema atakuchagua wewe na mimi.
Verse 18.
Mstari wa 18.
But let me ask you about verse 17.
Ngoja nikuulize kuhusiana na mstari wa 17.
That's not my message, but it is the road to my message.
Huo sio ujumbe wangu, lakini ni njia ya kuendea ujumbe wangu.
Is that not a wonderful message in verse 17?
Je, mstari wa 17 sio ujumbe mzuri sana huo?
Is it good?
Ni ujumbe mzuri.
Verse 17 is good.
Mstari wa 17 ni mzuri.
How do you see it?
Unauonaje?
Wachungaji, nisaidie basi. Comfort.
Faraja,
You will be chosen.
utachaguliwa.
Nice.
Vizuri.
All right, let's read verse 18.
Tusome mstari wa 18.
Help me to read, people of God.
Nisaidie kusoma watu wa Mungu.
1, 2, read.
Nami nikainua macho yangu, nikaona, natazama pembe nne.
Hey. Now, when the Bible talks about horn,
Biblia inapoongelea pembe,
it's talking about power.
inaongelea nguvu.
It's talking about a type of power.
Inaongelea aina fulani ya nguvu.
It could be my power.
Inaweza kuwa nguvu yangu, inaweza kuwa nguvu yako, inaweza kuwa nguvu ya Mungu,
It could be your power. It could be the power of God. It could even be the power of the devil.
na inaweza kuwa nguvu ya shetani.
But when you see the word horn,
Ukisikia neno pembe, inaongelea nguvu zako, inaongelea nguvu za mtu mwingine, au nguvu za mtu mwingine, au uwezo wa mtu mwingine.
it's talking about your strength. It's talking about the strength of someone or the power of someone. So, after God has given this excellent message in verse 17,
Baada ya Mungu kutoa huu ujumbe ambao ni bora sana kwenye mstari wa 17, faraja inakuja, utachaguliwa tena.
comfort is coming, you will be chosen again. Suddenly, verse 18, then I looked up.
Ghafla mstari wa 18, na nikainua macho,
Let's say it together. 1, 2, go.
na nikainua macho yangu.
Then I looked up. I was celebrating when I heard verse 17.
Nilikuwa nashangilia nilipouona ule mstari wa 17.
God is going to comfort Zion.
Mungu anaenda kufariji Sayuni, na kupitia mafanikio, kupitia faida, miji yake, kazi ya Mungu.
And through prosperity, through profit, his cities, the work of God. When you hear the cities of God, is the work of God.
Ukisikia miji ya Mungu ni kazi za Mungu.
Through profit,
Kupitia faida,
the work of God will be spread.
kazi ya Mungu itasambazwa, kazi ya Mungu itapanuka, kazi ya Mungu itaongezeka.
The work of God will be expanded. The work of God will be increased. And you said it's a nice message.
Na wewe umesema ni ujumbe mzuri, na mimi nimesema ni ujumbe mzuri.
And I said it's a nice message. Is it good?
Je, ni sawa?
But in verse 18, what does it say?
Lakini mstari wa 18, nikainua macho yangu,
I looked up and I saw four horns.
nikainua. Nami nikainua macho yangu, nikaona, natazama pembe nne.
That is four different powers.
Hizo ni aina nne tofauti za nguvu.
Say four different powers.
Sema aina nne tofauti za nguvu.
Say four different powers.
Aina nne tofauti za nguvu.
Help me now, people of God.
Simuongee basi watu wa Mungu.
Hiyo inawezekana kweli? Ndivyo unavyohubiri wewe. Say four different powers.
Aina nne tofauti za nguvu.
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 Verse 19.
Mstari wa 19.
Because I didn't know what those four different powers were.
Na kwa sababu sikujua hizo zinatokea wapi au zilikuwa wapi.
Let's read verse 19. 1, 2, read.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akajibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israel na Yerusalemu.
Ooh. These are bad horns.
Hizi pembe ni mbaya.
Their work is to scatter.
Kazi yao ni kutawanya.
We have received our profit.
Tumepokea faida yetu.
We have received our blessing.
Tumepokea baraka zetu.
We have received our benefits.
Tumepokea faida zetu.
But when we look up, there are four horns.
Lakini nikiinua juu macho, ziko pembe nne.
These horns are not coming to help us.
Hizi pembe haziji kusaidia.
These horns are not coming to add to our profit.
Hizi pembe haziji kuongeza kwenye faida yetu.
They are coming to do one thing.
Zinakuja kufanya jambo moja.
What is it they are coming to do?
Zinakuja kufanya nini?
To scatter.
Zinakuja kutawanya.
Say they are coming to scatter.
Sema zinakuja kutawanya.
They are scattering in Judah.
Zinatawanya Yuda.
Judah is over there in America.
Yuda yuko kule Marekani.
They are scattering in Israel.
Zinatawanya Israeli.
Maybe Uganda, maybe Kenya.
Labda Uganda au Kenya.
But look at the end.
Angalia mwisho.
They are also coming to scatter in Jerusalem.
Na pia zinakuja kutawanya Yerusalemu.
And where is Jerusalem?
Na Yerusalemu ni wapi?
Where is Jerusalem?
Yerusalemu iko wapi?
That is where you are.
Hapo ndipo ulipo.
That is your life.
Hayo ndio maisha yako.
That is your church.
Hilo ndio kanisa lako.
That is your ministry.
Hiyo ndio huduma yako.
That is your family.
Hiyo ndio familia yako.
That is your business.
Hiyo ndio biashara yako.
That is your project.
Hiyo ndio miradi yako.
That is you.
Huyo ndio wewe.
Your life.
Maisha yako.
So the four horns,
Sasa hizo pembe nne
they have not come to greet you.
hazijaja kukusalimu.
The four horns, they have not come to see what is going on.
Pembe nne hazijaja kuona nini kinaendelea.
They have come with a mission.
Zimekuja na kazi.
They have an assignment.
Zina jukumu.
And what is their assignment?
Na jukumu lao ni ipi?
To scatter.
Kutawanya.
Say to scatter.
Sema kutawanya.
Say to scatter.
Sema kutawanya.
Say to scatter.
Sema kutawanya.
Woo! Four horns.
Pembe nne, nguvu nne zimekuja kutawanya faida ambayo Mungu amekupa, ambayo Mungu amenipa.
Four powers. They have come to scatter the profit that God has given you, that God has given me. Verse 20.
Mstari wa 20.
This is the part I like.
Hii ndio kipengele ambacho napenda.
Can we read verse 20 together, men of God and women of God?
Tusome mstari wa 20 pamoja, watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume.
1, 2, read.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
One more time.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
One more time.
Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Jamani, ni kwa nini ninazungumza na malaika wakati wa kuuliza maswali, lakini wakati wa kuoneshwa naoneshwa na Bwana mwenyewe?
When I'm asking question, is just an angel who is answering me. But when I saw these people, is the Lord himself talking.
The Lord showed me four craftsmen.
Mungu alinionyesha wafua chuma wanne.
Verse 21.
Mstari wa 21.
Let's go.
Ndipo nikauliza.
No, let's read it together. 1, 2, read.
Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hamna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake.
Hallelujah.
Haleluya!
Lord Jesus, help me.
Bwana Yesu nisaidie.
We don't have enough time.
Hatuna muda wa kutosha.
These horns, they had already finished their work in Judah.
Hizi pembe zilishamaliza kazi yao kule Yuda.
Then they packed their bags.
Alafu zikafungasha virago.
They took their weapons, the four horns, and they started their safari.
Zikachukua silaha zao, hizo pembe nne, zikaanza safari yao.
Where were they going?
Walikuwa wanaenda wapi?
They are coming to Jerusalem.
Wanaenda Yerusalemu.
Tell your neighbor they are coming to you.
Mwambie jirani yako wanakujia.
Mwambie kwa kuamini. Ni kweli, si ni neno la Mungu jamani? Au ninatunga mwenyewe? Wameshamaliza kazi kule Yuda.
They have finished their work at Judah.
Wameshatawanya faida ya kule Yuda na kule Israeli.
They have scattered the profit of Judah and Israel also.
Wamemaliza kazi.
They have finished their job.
Wakafungasha mizigo yao na silaha zao.
They have packed their bags, all their bags, and all their weapons.
Na sasa safari ni ya kwenda wapi?
And the journey is to Jerusalem.
Ni wapi wanaenda wachungaji?
Where are they going?
Ni wapi wanaenda?
Where are they going?
Yerusalem. Na Yerusalem ni wapi?
Jerusalem. Where is Jerusalem?
Ni kwako.
It's to you.
You don't have to pay their transport money.
Hauhitaji kuwalipia nauli.
You don't have to write them a letter of invitation.
Hauhitaji kuwaandikia barua ya mwaliko.
They have finished scattering the profit in Judah.
Wamemaliza kutawanya faida ya Yuda.
They are on their way to Jerusalem.
Sasa wanasakanya safari ya Yerusalemu.
But the Lord said to me in verse 21,
Lakini Bwana akaniambia kwenye mstari wa 21.
He said, these are the horns.
Akasema hizi ni pembe.
I'm going to tell you the horns just now.
Na mimi nitakwambia hizo pembe sasa.
So, the horns,
Nimeshakwambia pembe. Hizo pembe. Hizi pembe na zenyewe ziko nne.
there are four of them. But now in verse 21, the Lord is showing us who?
Lakini mstari wa 21 Mungu anatuonyesha ndani
Walau mtu mmoja yuko hai. Aha, tuko pamoja basi. Ehe, mwingine tena. Na mwingine tena. Aha, basi tuko pamoja. Nimefurahi sasa. So, on one hand,
kwa mkono moja
we have the four horns, the four powers, the four scatterers, the four destroyers with their bags and their weapons.
tuna pembe nne, nguvu nne, watawanyaji wanne, waharibifu wanne, na mabegi yao na silaha zao wanakujia.
They are coming to you. But on the other hand, we have four craftsmen.
Lakini kwa mkono mwingine tuna wafua chuma wanne.
Hallelujah.
Haleluya!
This battle is going to be hot.
Hii vita itakuwa kali.
This battle is going to be hot.
Hii vita itakuwa kali
Because there are four horns.
kwa sababu kuna pembe nne, lakini kuna wafua chuma wanne ambao watasimama langoni la Yerusalemu na wataziambia pembe,
But there are four craftsmen who will stand at the gate of Jerusalem. And they will say to the horns, we did not write you invitation letter.
hatujawaalika mje hapa,
We don't allow you to enter this city.
hatuwaruhusu mwingie mji huu, rudini mlikotoka, tokeni Yerusalemu.
Go back to where you are coming from. Get out of Jerusalem. This is a wrong address.
Hii ni address sio ya kwenu, hii namba sio yenu.
This is a wrong number. Woo, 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 woo. If there is anybody that is ready to become a craftsman in Jerusalem, when those four horns come, you will send them away right from the gate of the city.
Kama kuna mtu yoyote ambaye yuko tayari kuwa mfua chuma Yerusalemu, wakati zile pembe nne zinakuja, utazirudisha zirudi kwao, kuanzia kwenye lango la mji.
If you are asleep, if you are tired, the horns will enter the city.
Kama umelala, kama umechoka, pembe zitaingia ndani ya mji.
And when they enter the city, they will start to scatter.
Zikiingia mjini, zitaanza kutawanya.
They will scatter your marriage. They will scatter the church.
Zitatawanya ndoa yako, zitatawanya kanisa, zitatawanya watoto wako, zitatawanya biashara yako, zitatawanya mahusiano yako, zitatawanya kila kitu.
They will scatter your children. They will scatter your business. They will scatter your relationship. They will scatter everything. But if the craftsmen,
Lakini kama wafua chuma wako tayari, wako langoni, na pembe zikija, watasimama, watawarudisha, watawarudisha, watawarudisha katika jina la Yesu.
they are ready, they are at the gate. When the horns come, the craftsmen, they will send them away. They will send them away. They will send them away. In the name of Jesus. Be seated.
Keti.
What are these horns?
Hizi pembe ni nini?
Be seated.
Keti.
You may want to write them down.
Lazima uziandike.
You may.
Unaweza ukaziandika.
If you like, you can write it down.
Ukipenda ziandike.
What are the horns?
Hizo pembe ni nini?
What are those powers?
Hizo nguvu ni zipi?
Four of them.
Hizo nguvu nne ambazo zitakujia, ambazo zitanijia ili kutawanya faida yetu.
that are going to come to you, that are going to come to me, to scatter our profit. What are those horns that want to scatter what we have done this week?
Hizo pembe ni nini ambazo zinataka kutawanya Kile ambacho tumefanya juma hili?
Number one, ignorance.
Nambari ya kwanza, ujinga.
Ignorance is powerful.
Ujinga una nguvu sana.
Ignorance is powerful.
Ujinga ni una nguvu sana.
Ignorance can tie somebody down.
Ujinga unaweza mfunga mtu chini.
Somebody that should have been up here,
Mtu ambaye ulikuwa juu hapa,
they will be roaming around.
alafu utaanza kuzunguka zunguka.
That person will be roaming around.
Huyo mtu ataanza kuzunguka zunguka.
Instead of being high, instead of being a teacher, instead of being an example, the person will be calling their children Papa.
Badala ya kuendelea kuwa juu, badala ya kuwa mwalimu, badala ya kuwa mfano, huyo mtoto ataanza kuita, huyo mtu ataanza kuita watoto wake baba.
Sio mtoto. People that he was teaching, people that he was feeding, people that were far behind.
Watu ambao alikuwa anawafundisha, watu ambao alikuwa anawalisha, watu ambao walikuwa nyuma sana,
You have to call them mama or baba.
unawaita mama wale watoto.
Why?
Kwa nini?
Because of the horn of ignorance.
Kwa sababu ya pembe ya ujinga,
Blindness, deafness.
upofu, uziwi.
That is ignorance.
Huo ni ujinga.
You don't know what God wants.
Hujui Mungu anataka nini?
You don't know what you are supposed to do.
Hujui nini unapaswa kufanya?
You don't know the time you are supposed to do it.
Hujui muda unaopaswa kufanya?
You don't know what to say.
Hujui nini cha kusema?
You don't know what they are saying to you.
Hujui nini wanakuambia?
No understanding.
Hauna uelewa.
Ignorance.
Ujinga ni pembe.
It is a horn. Another one.
Pembe nyingine,
Disobedience.
kutotii, kukosa utii.
Disobedience.
Kukosa utii.
Disobedience, like ignorance, it can scatter.
Kukosa utii kama ujinga vile, inaweza kutawanya.
Sio kama ujinga vile. Ni ndugu ya ujinga.
Ni ndugu yake au kaka yake na ujinga.
It is the second horn.
Hiyo ni pembe ya pili.
Ignorance can scatter any profit that you make.
Ujinga unaweza tawanya faida yoyote ulioitengeneza.
You have got profit because you were in this conference.
Umepata faida kwa sababu ulikuwa kwenye hili kongamano.
It was prophesied over you.
Ilitabiriwa juu yako na ukaamini na ukapokea.
And you believed. And you received. But if you remain in ignorance, that is a horn that will scatter your profit.
Lakini ukiendelea kudumu kwenye ujinga, hiyo ndio pembe itakayotawanya faida yako.
You have been in this conference.
Umekuwa kwenye hili kongamano, watu wamekuombea, umejiombea mwenyewe, watu wamekutabiria, umejitabiria mwenyewe, umepokea faida yako.
People have prayed over you. You prayed for yourself. People prophesied on you. You prophesied on yourself. You receive your profit. If you live in disobedience,
Ukiishi kwenye kukosa utii,
it will scatter your profit.
itatawanya faida yako.
God says disobedience is like witchcraft.
Mungu alisema kukosa utii ni kama uchawi na vinyago,
Rebellion.
ukaidi,
Disobedience. You know that this is what God wants you to do.
kutotii. Unajua hiki ndio Mungu anataka ufanye.
But you say, that is too difficult.
Unasema hii ni ngumu sana,
That is too new.
hiyo ni mpya, hamna mtu amefanya.
Don't touch him.
Usimguse.
That is too new.
Hiyo ni mpya sana, hiyo ni ngumu sana,
That is too difficult. So you do your own.
alafu unafanya ya kwako.
Have you disobeyed or have you obeyed?
Je, umetii au hujatii?
Nijibu basi.
Simwongee.
Au hamnielewi? Niongee Kichaga? I said when God tells you
Nimesema hivi, Mungu akikwambia
to do something this way,
ufanye kitu kwa njia hii, na wewe unajiambia mwenyewe, hiyo ni ngumu sana, mimi nitamsameheje huyu?
and you say to yourself, that is too difficult. How can I forgive this one? How can I give this only cow?
Sasa nawezaje kutoa hii ng'ombe pekee?
That is called what?
Hiyo inaitwa nini?
Kutokutii.
Disobedient.
God said it is the same as witchcraft.
Biblia inasema ni sawa na uchawi.
How many of you have ever disobeyed God?
Ni wangapi wenu umeshaacha kumtii Mungu?
Umeshawahi kukosa utii kwa Mungu? Wangapi? Inua mkono.
Amen.
Ninyi wengine tutawaombea roho ya uongo itoke.
Some of you, we are going to pray for you for the spirit of lie to get out of your life.
I said, how many of you have ever disobeyed God?
Nimesema wangapi wenu ambao mlikosa kumtii Mungu? Mlishawahi kutokumtii Mungu?
That day you were a witch.
Hiyo siku ulikuwa mchawi.
Tell your neighbor that day you were a witch.
Mwambie jirani yako hiyo siku ulikuwa mchawi.
Ndio, kuna walokole wachawi.
And we have born again Christian who are witch.
Anytime you disobey God, you are a witch.
Kila wakati unapokosa kumtii Mungu wewe ni mchawi.
Not from my eyes, in the eyes of God.
Sio kwenye macho yangu, kwenye macho ya Mungu.
Have you read it in the Bible?
Umesoma kwenye Biblia?
Have you read it?
Uishaisoma kwenye Biblia?
Eh? Ah, hajawahi kuisoma.
Ha. Ewo.
Okay. Msema kweli?
Mpenzi wa Mungu.
Aha. Nani amewahi kusoma baba? Askofu. Ehe, iko katika kitabu cha
Samuel
wa kwanza sura ya
15.
15. Samueli wa kwanza sura ya 15. Okay? Thank you. Aha. Control, naomba mweke. Lakini muendelee tu kufurahisha macho pale. Mimi naendelea na ujumbe wangu, sawa eh? Tumemsaidia huyu ndugu ambaye hajawahi kuiona.
Amen.
Mchungaji, kwa nini usipange labda kuanzia Januari mpaka Disemba useme utapitia Biblia nzima? Mchungaji, muulize jirani yako, kwa nini usipange kwamba walao kwa mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba utapitia Biblia kuanzia mwanzo, utasoma, utapitia kila kitabu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Utasoma.
Kwa nini usifanye hivyo? Ukifanya hivyo utanyauka. Muulize, ukifanya hivyo utanyauka? Ameniuliza, nimesema sitanyauka. Na yeye pia amesema hatanyauka. He. Okay, ngoja niendelee.
15:23 kama unaandika.
Nitakugombeza baadaye. Kwa hiyo, so we are looking at the four horns.
Kwa hiyo tunazitazama pembe nne.
What is the first horn?
Pembe ya kwanza ni nini?
Ignorance, kutokujua, kutokufahamu, kukosa ufahamu, kukosa uelewa.
Ujinga.
Don't touch him at all. Doreen, don't touch him even a little bit. Leave him be. He's in the presence of the Lord. Thank you very much.
Asante.
All right. I don't want to say it again. Ushers, wote mnanisikia eh? Msimguse huyu baba. Nisirudie. So the first horn is ignorance.
Pembe ya kwanza ni ujinga.
The second horn is disobedience.
Ya pili ni kutokutii.
And the third horn,
Na ya tatu,
what do you think it is?
wewe unadhani ni ipi?
The spirit of orphanhood.
Roho ya uyatima.
This is fresh. I got it now.
Hii ni mpya, nimepata sasa hivi.
Sio sasa hivi, sasa hivi, leo.
Nimepata leo.
Being an orphan, not having a father.
Kuwa yatima. Huna baba.
Not because there are no fathers,
Si kwa sababu hakuna wababa.
but you are so choosy.
Unachagua sana.
Ah, this father, he's too tall.
Ah, huyu baba ni mrefu sana.
Ah, this one, I would have liked him to be my father, but he doesn't know English.
Huyu ningependa awe baba yangu lakini hajui Kiingereza.
This one, I would have liked them to be my father, but they are living far away.
Huyu ningependa awe baba yangu lakini anaishi mbali.
This one, I would have liked them to be my father, but they are not in FPCT.
Huyu ningependa awe baba yangu lakini hayuko FPCT.
This one, if they were in Glory Land, they would have been a very good father to me.
Huyu kama angekuwa Glory Land angekuwa baba mzuri sana kwangu.
Or you don't want anybody to tell you what to do.
Au hutaki mtu yoyote akuambie kitu chochote cha kufanya.
So you remain an orphan like Apostle Tris Shumbusho was teaching us.
Unabakia yatima kama Mtume Tris alivyotufundisha.
Nobody can tell you what to do.
Hakuna mtu anakuambia cha kufanya.
Once you plan to travel,
Ukipanga kusafiri, lazima usafiri.
you must travel. So you don't want somebody who is like your father telling you, last night I was praying and I feel that you shouldn't travel now.
Hautaki mtu ambaye atasimama kama baba akwambie jana usiku wakati nilikuwa naomba najisikia usisafiri.
You have already bought the ticket.
Umeshanunua ticket.
People are waiting for you.
Watu wanakungoja.
But you are an orphan.
Lakini wewe ni yatima.
So fatherlessness.
Kukosa baba.
And some people have a father, whether it's a male or female father.
Watu wengine wana baba. Awe baba wa kike au wa kiume.
They have a spiritual father, but they don't listen to that father.
Ana baba wa kiroho. Lakini amsikilizi babake.
They are still operating like orphans.
Wanafanya kama mayatima.
You are still fatherless.
Bado wewe ni yatima tu.
That is another horn that can destroy your profit.
Hiyo ni pembe nyingine ambayo inaweza kuharibu faida yako.
Ignorance can destroy your profit.
Ujinga unaweza haribu faida yako.
Disobedience can destroy your profit.
Kukosa utii kunaweza haribu faida yako.
Fatherlessness can destroy your profit.
Uyatima unaharibu Faida yako.
And the fourth horn, the fourth power.
Na pembe ya nne, na nguvu ya nne.
Now, before I tell you the fourth one, these three, they are within your power.
Kabla sijakwambia hiyo ya nne, hizi tatu ziko ndani ya uwezo wako.
Are we together?
Tuko pamoja?
I am the one who decides that I am tired of ignorance.
Mimi ndo naamua. Nimechoka kuwa mjinga.
I'm tired of being blind.
Nimechoka kuwa kipofu.
I'm tired of being deaf.
Nimechoka kuwa kiziwi.
I want to see.
Nataka kuona.
I want to hear.
Nataka kusikia.
Then I take steps to come out of ignorance so that ignorance will not bind me.
Alafu nachukua hatua ili kutoka kwenye ujinga, ili ujinga usinifunge.
Are we together?
Tuko pamoja?
So that one depends on me.
Hiyo inanitegemea mimi.
Tell your neighbor that one depends on me.
Mwambie jirani yako, hiyo inanitegemea.
I can do something about it.
Naweza kufanya kitu ili kuishinda.
I can change it at any time.
Naweza kuibadilisha wakati wowote.
Horn number 2, disobedience.
Pembe ya pili, kutokutii, ni nguvu ambayo inakuja kutawanya faida yako.
It is a power that comes to scatter your profit. But also, I can do something about it.
Pia ninaweza kuifanyia kazi.
You can do something about disobedience.
Wewe unaweza kuifanyia kazi kutokutii.
Tell your neighbor, I can do something about disobedience.
Mwambie jirani yako, ninaweza fanya kitu kuhusu kutokutii.
I can stop disobeying
Ninaweza kuacha kutotii na nitaanza kumtii Mungu.
and I will start obeying God. I can stop disobeying God.
Nitaacha kutokumtii Mungu na leo ninaweza kuanza kumtii Mungu.
I can decide today to start obeying God. Even power number 3,
Hata nguvu ya tatu iko ndani ya uwezo wako.
it is in your power. You can decide.
Unaweza ukaamua kuanzia leo nitakuwa na baba, nitamtafuta, nitamtafuta wa kike au wa kiume, na nitahakikisha
From today, I am going to have a father. I will look for him. I will look for her. And I will make sure that I become a son to them.
nitakuwa mwana kwao.
It's in your power.
Iko ndani ya uwezo wako.
The Holy Spirit will never come to your window.
Roho Mtakatifu hata kuja kwenye dirisha lako
That is your father there.
na kusema yule pale ndio baba yako.
He will speak in your heart and say, look at that one there.
Atanena na wewe moyoni, atakwambia mwangalie yule pale.
You say, with all that white hair.
Anasema, na hizo nywele nyeupe zote mvi imejaa hivyo. Mimi nataka baba kijana.
That one, he doesn't even have a car.
Huyu hana hata gari.
That one, he's a pastor from the village.
Huyu ni mchungaji wa kijijini.
So you can decide that even if it's a pastor from Milima ya Meru kule,
Unaweza amua hata kama ni mchungaji wa vijijini kule Meru milimani kule
Sanganunga, Sungananga, Sanganano.
Sanganano. Usa Sanganano kule.
Hawa watu ni watu wa kwenu ni wapi? Sanganano eh?
Sanganano.
Sanganano. Ni kijijini eti. So even if the old man is from there,
Hata kama huyo mzee yuko kwa kijijini,
you can decide to start having a father.
unaweza kuamua kuanza kuwa na baba.
So you can do something.
Unaweza fanya kitu.
This fourth horn,
Hii pembe ya nne
you need the power of God.
unahitaji nguvu ya Mungu.
It's found in Malachi chapter 3 verse 11.
Inapatikana kwenye Malaki 3:11.
Malachi chapter 3 verse 11.
Malaki 3:11.
And then we're going to go to our scripture for prayer,
Alafu tutaenda kwenye andiko letu kwa ajili ya maombi.
where you will see how you become a craftsman in Jerusalem.
Namna utakavyoweza kufanyika mfua chuma Yerusalemu.
All right?
Sawa?
Malachi 3 verse 11.
Malaki 3:11.
Let's read it together.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Bas. God is saying, I myself, because this is my size.
Mungu anasema mimi mwenyewe, kwa sababu hii ndio kimo
No, this one, this devourer, this devourer is my size.
huyu ni saizi yangu. Huyu mlaji yuko saizi yangu, sio saizi yako.
It's not your size. So I'm going to do something to him.
Kwa hiyo ninaweza kufanya kitu juu yake.
I am going to rebuke him.
Ninaenda kumkemea.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, you have to go back home and read verse 10
Sasa lazima uende nyumbani ukasome mstari wa 10
so that you will know what you do so that God will rebuke the devourer.
ili ujue nini cha kufanya na Mungu aje amkemee alaye.
Hallelujah.
Haleluya.
But a devourer is a horn, is a strength, is a power, it's an influence that comes to scatter
Lakini yule alaye ni pembe, ni nguvu, ni uwezo, ni ambao unakuja kutawanya faida yako.
your profit. So are we together?
Tuko pamoja?
You understand the four horns?
Umeelewa pembe nne?
Amen?
Amen.
What's the first horn?
Pembe ya kwanza,
What's the second horn?
What's the third one? And what's the fourth one? Eh?
Alaye.
All right. Let's go to Ezekiel
Twende Ezekiel.
chapter 10,
Ezekiel 10.
verse 14. We are talking about you now.
Tunaongelea kuhusu wewe.
Ezekiel chapter 10, verse 14.
Ezekiel 10:14.
I told you that the title of this message
Niliwaambia kichwa cha somo hili
is Be a Craftsman in Jerusalem.
ni kuwa mfua chuma Yerusalemu.
This is how you become a craftsman.
Sasa hivi ndivyo unavyokuwa mfua chuma.
Because in verse 21, we are told that against the four horns, there are four craftsmen.
Kwa sababu mstari wa 21 na tuliambiwa kinyume na zile pembe nne kuna wafua chuma wanne.
So, equal.
Kwa hiyo zote zinalingana.
But this is what the Lord showed me.
Lakini hiki ndicho Bwana amenionyesha.
Ezekiel chapter 10 and verse 14.
Ezekieli 10:14
It's talking about certain creatures.
inaongelea kiumbe fulani,
Not kiumbe, viumbe.
viumbe fulani.
And then when it comes to verse 14,
Lakini anapokuja mstari wa 14 anasema hivi:
it says this. Let's read it together. 1, 2, 3, go.
kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Uso wa kwanza ulikuwa uso wa kerubi, uso wa pili ulikuwa uso wa mwanadamu, na uso wa tatu ulikuwa uso wa simba, na uso wa nne ulikuwa uso wa tai.
Viumbe viko vingapi?
How many creatures?
Pastors, teachers, viumbe viko vingapi hapa? Ni vinne kweli? Soma tena. 1, 2, read. Aha, kila ni kila nne. Hebu soma vizuri. 1, 2, read.
Kila mmoja alikuwa na nyuso nne.
Basi uelewa umeanza kuja.
Do you get understanding?
Ili uwe mfua chuma lazima uachane na kutokuelewa, eh? Lazima uishughulikie.
Amen.
Sema kutokuelewa out.
Kutokuelewa out.
Kwa sauti zaidi.
Kutokuelewa out.
Mara ya tatu tena.
Kutokuelewa out.
Okay. Kwa hiyo viumbe vilikuwa vingapi? How many creatures are we talking about here?
Tuna viumbe vingapi tunaongelea hapa?
In verse 14.
Mstari wa 14.
How many? How many? How many? Ngapi? Sauti imeziba.
Oh.
How many creatures?
Viumbe vingapi?
Wewe ni viumbe vingapi? How many creatures are you?
Wewe ni viumbe vingapi?
Pastor Hassan hajui. How many creatures are you?
Wewe ni viumbe vingapi?
You are only one creature.
Wewe ni kiumbe kimoja.
But this one creature,
Lakini hiki kiumbe kimoja kilikuwa na nyuso ngapi?
how many faces? I've finished my message.
Nimemaliza ujumbe wangu.
You are one creature,
Wewe ni kiumbe kimoja, lakini lazima uwe na nyuso nne.
but you must have four faces. When you want, you show the face of a lion
Ukitaka unaonyesha uso wa simba, kwa sababu unao, kwa sababu unao.
because you have it. Because you have it. When you want, you show the face of a man
Ukitaka unaonyesha umbo la mwanadamu, kwa sababu unao.
because you have it. When you want, you show your face of an angel because you have it.
Ukitaka unaonyesha uso wa malaika, kwa sababu unao.
When you want, you show the face of an eagle because you have it.
Ukitaka unaonyesha uso wa tai, kwa sababu unao.
How many creatures?
Viumbe wangapi?
Come on, let me see you. Let me see you.
Nikuone.
Say, moja. Useme, moja. How many creatures? How many creatures?
Moja
How many creatures? Which is you.
ambayo ni wewe.
Tell your neighbor it's you.
Mwambie jirani yako ni wewe.
Tell your neighbor it's you.
Ni wewe.
Tell your neighbor it's you.
Ni wewe.
Tell your neighbor it's you.
Ni wewe.
How many faces?
Nyuso ngapi?
Kama wewe ni mfua chuma OG, original, una nyuso ngapi?
Ask your neighbor. Get up. Ask your neighbor.
Simama, muulize jirani yako.
Hey, hey. Ask your neighbor.
Muulize jirani.
How many creatures?
Ni viumbe vingapi?
Ask your neighbor. How many faces?
Muulize jirani. Viumbe sura ngapi?
How many faces?
Uso ngapi?
How many faces?
Sura ngapi?
How many faces?
Uso ngapi?
How many faces?
Uso ngapi?
How many faces?
Uso ngapi?
You, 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 you.
Wewe, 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 wewe.
Four faces. One creature, four faces.
Una nyuso nne.
One creature, four faces.
Kiumbe kimoja, sura nne. Kiumbe kimoja, uso nne.
One creature, four faces. One creature, four faces.
Kiumbe kimoja, sura nne.
One creature, four faces.
Woo!
You alone,
Wewe mwenyewe
if you become a craftsman in Jerusalem,
kama ukifanyika mfua chuma Yerusalemu, haleluya,
you are enough to destroy these four horns.
una nguvu za kutosha kuharibu hizi pembe nne.
You don't need to call for a night vigil.
Hauhitaji kuita mkesha.
When the horn of disobedience
Pembe ya kutotii au pembe ya ujinga au pembe ya kukosa baba au pembe ya alaye inajaribu kuharibu faida yako.
or the horn of ignorance or the horn of fatherlessness or the horn of the devourer is trying to destroy your profit, you check the face.
Wewe angalia ni uso upi,
Which face do I need to show now?
ni uso gani natakiwa nionyeshe sasa, kwa sababu wewe ni kiumbe kimoja lakini una nyuso nne.
Because you are one creature, but you have four faces. Maybe on Monday, you need to show the face of a man.
Labda Jumatatu unahitaji kuonyesha uso wa mwanadamu.
Who is a man?
Nani ndio mwanadamu?
Who is a man that you mind him so much?
Mtu ni kitu gani mpaka unamjali kiasi hicho?
You have made him just a little lower than God.
Umemfanya yani mdogo kipunde kuliko Mungu.
That is you.
Huyo ndio wewe.
So when you show the face of a man,
Ukionyesha uso wa mwanadamu,
when you show a face of a man, the Bible says you are the ruler on earth.
ukionyesha uso wa mwanadamu, wewe ndio mtawala duniani. Woo!
You don't have to be a god to rule on the earth.
Haupaswi kuwa Mungu ili utawale duniani.
As he is in heaven,
Kama alivyo mbinguni, ndivyo ulivyo hapa duniani.
so are you on earth. So when you show the face of a man,
Sasa ukionyesha uso wa mwanadamu,
you are showing that uko katika nafasi yako sahihi kama mtawala wa hapa ulimwenguni, katika nafasi ambayo umewekwa na Mungu muumba wako.
you are showing that you are on your position as a ruler on the earth, in the position where God has put you.
Alipokuumba,
When he created you,
agizo la mwisho katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
last word that is saying in Genesis 1:28, alisema tawala.
He said dominate. So when you show the face of a man, you want to dominate.
Ukionyesha uso wa mwanadamu, unataka kutawala, unatawala hizi pembe.
You dominate over these horns. Everything that has come to scatter your profit.
Kila kitu kilichokuja kutawanya faida yako, unasema hapana, mimi ni mtawala hapa.
You say, no, I am the ruler here. I say no.
Ninasema hapana, ninasema acha.
I say stop it. Then there are some situations.
Alafu kuna hali mbalimbali, hali zingine
Some situations that the horns,
ambazo pembe
they don't need the face or the dose of a man.
hazihitaji dozi au uso wa mwanadamu,
They need the face of a lion.
zinahitaji uso wa simba.
The Bible says the lion is the king of all the beasts in the forest.
Biblia inasema simba ni mfalme wa wanyama wote wa pori.
When the lion appears, even the elephant begins to find a road to go.
Simba akitokea, hata tembo anaanza kukimbia, hata jirafu anakimbia, wanyama wengine wanaanza kukimbia.
Even the giraffe begins to find a way to go. The other animals, they begin to find their way to go. When the Lion of Judah inside you
Wakati simba wa Yuda ndani yako akinguruma, hayo mapepo, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za uovu lazima ziachie njia.
roars, those demons, those principalities, those powers, they must give way. So the day that you need to operate as a lion,
Sasa siku natakiwa kutembea kama simba,
you need to operate as a lion to destroy these horns that have come to scatter.
lazima utembee kama simba ili uharibu hizi pembe ambazo zimekuja kutawanya.
It is inside you.
Ziko ndani yako.
You are one creature, but you have four faces.
Wewe ni kiumbe kimoja, lakini una nyuso nne.
You are a man.
Wewe ni mtu, wewe ni mtu, lakini wewe ni simba.
Wewe ni mtu, but you are a lion. Hallelujah.
Haleluya.
It's talking about your authority.
Tunaongelea mamlaka yako.
The lion is the king in the forest.
Simba ni mfalme kule porini.
The Bible says the king scatters evil with his eyes.
Biblia inasema mfalme anatawanya uovu kwa macho yake.
Hey, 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 hey. I wish I had time to give you the scriptures. I have all the scriptures here because there are some people who don't read the Bible and they are pastors.
Nina maandiko,
I need to tell them the scriptures. I don't know what to do. All right.
kuna maandiko mengi nimeandika hapa, lakini tuna watu wengine ambao ni wachungaji hapa na hawajui maandiko.
The Bible says
Biblia inasema mfalme
that a king, when he sits in his position, the lion, when he sits in his position, because the lion is a king, he's a king in the forest.
akiketi kwenye nafasi yake, simba anakaa kwenye nafasi yake, kwa sababu simba ni mfalme, ni mfalme kule msituni.
Hallelujah.
Haleluya.
When the king sits in his place, he scatters evil with his eyes.
Mfalme akiketi kwenye kiti chake anatawanya uovu kwa macho yake. Yaani akiangalia tu waovu wanatawanyika.
The king doesn't always need to talk,
Mfalme hahitaji kuongea mara zote, kwa sababu Biblia inasema mfalme anaweza kutawanya uovu kwa macho yake.
because the Bible says the king can scatter evil with his eyes. Exercise, exercise.
Give us the scripture.
Fanya mazoezi.
Fanya mazoezi.
Nitawapa bishop wangu. Nitawapa scripture baadaye. Nitawapa lazima, sawa eh? Nitawapa maandiko. Sawa eh?
Sawa.
Lakini sasa hivi ni wakati wa mazoezi. Hebu zoeza macho yako kutawanya uovu.
Tawanya uovu kwa macho.
Jamani, mchungaji.
Yaani wengine mnarembua.
Hayo ni macho ya huruma haiwezi kufanya kitu. Tawanya uovu kwa macho yako.
Tawanya uovu kwa macho yako.
Waswahili wanasema kukata jicho. Kuna mapepo mengine ukiwakata jicho wanapaswa kuondoka, lakini kwa sababu hauko kwenye nafasi yako, hata ukiondoa macho yako yanabaki pale pale.
Amen.
What about the face of an angel, cherub?
Vipi kuhusu uso wa kerubi wa malaika?
The angels, the Bible says, bless the Lord, all ye his angels
Malaika, Biblia inasema mbarikini Bwana enyi malaika zake
that excel in strength.
ambao wanaenea kwenye nguvu.
They excel. Yani wana nguvu zisizopingika.
Wana nguvu zisizopingika,
Hearkening unto the voice of his word.
wakisikia sauti ya neno lake.
You must become like an angel.
Lazima uwe kama malaika.
When you show the face of an angel, it means you have spent time
Ukionyesha uso wa malaika inamaanisha umetumia muda kulisikia neno la Bwana na umesimama kulitangaza neno ulilolisikia.
to hear the word of the Lord, and you are standing to declare the word you have heard. Nothing can stop it.
Hakuna kitakachozuia.
That is, you show the face of an angel.
Hiyo inaonyesha unaonyesha uso wa malaika.
And the last one.
Na ya mwisho,
What is that last face?
ya uso wa mwisho ni gani?
Woo! Hapa mmepata moto kabisa. Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Sometimes these horns, they don't need the face of an angel.
Mara zingine hizi pembe hazihitaji uso wa malaika.
You have no time.
Huna muda.
They don't need the face of a lion.
Hazihitaji uso wa simba.
That is not the dose that will work.
Huo sio mlango utakaofanya kazi.
They don't need the face of a man.
Hazihitaji uso wa mtu.
They need your fourth face.
Wanahitaji uso wako wa nne.
Put your hand like this.
Weka mkono wako hivi.
This is the fourth face.
Huo ndio uso wa nne.
Say they need the face of an eagle.
Sema wanahitaji uso wa tai.
Say they need the face of an eagle.
Wanahitaji uso wa tai.
Hallelujah.
Haleluya.
The eagle,
Tai
when it is hunting for food,
wakati anataka chakula
it doesn't come on the ground like a chicken
haji chini kama kuku au donoi donoi kama kuku.
looking for worm. The eagle can see 3 miles
Tai anaona maili 3
from the sky.
akiwa juu angani.
It will see a snake.
Anamwona nyoka, anamwona panya, anamwona sungura akiwa maili 3 kama kilomita 5 akiwa kule angani.
It will see a rat. It will see a rabbit. 3 miles, like 5 kilometers up there. Then it will fly.
Alafu anaanza kupaa, anaanza kupaa,
It will fly. It will go and take that snake.
anaenda anamnyakua yule nyoka pale chini,
Because the snake, if it's on the ground, it can quickly run into a hole.
kwa sababu nyoka akiwa ardhini anaweza kukimbilia kwenye shimo.
The eagle will grab that snake
Nyoka, tai anamchukua nyoka
from the area where the snake is used to.
mahali ambako nyoka amezoea kuishi,
Then it will take the snake to the sky.
alafu anampeleka nyoka Chukua hizi pembe
into the presence of your God.
kwenye uwepo wa Mungu wako.
Worship God.
Mwabudu Mungu.
If you see that your profit is being scattered,
Ukiona faida yako inatawanywa, chukua hizi pembe
take the horns out of their own area where they can perform.
kutoka kwenye yale maeneo ambayo zinaweza kufanya kazi, zilete kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, mahali ambako unamwabudu Mungu, mahali ambako unamwimbia Mungu, mahali ambako unanena kwa lugha.
Bring them into the presence of the Holy Spirit, where you are worshiping God, where you are singing to God, where you are praying in tongues. The devil cannot understand your tongues.
Shetani hataelewa lugha yako.
The devil cannot come between you and God in worship.
Shetani hawezi kuingilia kuabudu kwako kati ya wewe na Mungu.
Then you continue to take that snake like that in the sky
Alafu unaendelea kumpeleka huyo nyoka juu mpaka yule nyoka anashindwa kuhema.
until the snake cannot breathe. Analegea kabisa.
Aha.
Then the eagle will bring it down.
Alafu tai anakuleta chini.
Then it will cut it.
Alafu anamkata vipande vipande.
Then it will swallow.
Anaanza kula.
You have the face of an eagle.
Una uso wa tai.
You are the craftsman
Wewe ni mfua chuma kwenye Yerusalemu yako.
in your Jerusalem. You are one creature,
Wewe ni huyo kiumbe, lakini una nyuso nne.
but you have four faces. God will give you more understanding, and I will give you the scriptures.
Mungu atakupa uelewa zaidi, nami nitakupa maandiko.
One creature.
Kiumbe cha kwanza,
One creature.
kiumbe kimoja, sorry, kiumbe kimoja,
Help me. One creature. Sema kwa Kiswahili. One creature.
kiumbe kimoja,
Say it in English. One creature.
one creature,
Say it in Swahili.
kiumbe kimoja, one creature, kiumbe kimoja, one creature.
Kiumbe. English. Kiswahili. English. Clap for yourselves. You are good students.
Nyie ni wanafunzi wazuri, jipigie makofi.
So, people of God, this is the message that you must become
Watu wa Mungu, huu ndio ujumbe. Lazima uwe mfua chuma,
a craftsman. Even if you have no experience
hata kama huna uzoefu
in being a craftsman,
wa kuwa mfua chuma.
God is ready for you right now.
Mungu yuko tayari kwa wewe sasa hivi, kwa sababu hizi pembe
Because these horns, they have already started working in your ministry.
zimeshaanza kufanya kazi kwenye huduma yako, kwa sababu zinajua umeshapokea faida ambayo sasa unaileta.
Because they know you have received profit, which you are bringing back. They are already working.
Tayari zimesimama kufanya kazi, ili unaporudi utapoteza tumaini, utachoka.
So that when you come back, you will lose hope. You will just get tired. So you need to form yourself now.
Kwa hiyo lazima ujitengeneze mwenyewe,
You need to become a craftsman.
lazima uwe mfua chuma,
So that when you arrive there,
ili kwamba utakapofika pale,
no matter the operation of these horns, you will stop them at the gate.
haijalishi utendaji wa hizi pembe, wewe utazizuia langoni.
Lift up your hands.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I have heard.
nimesikia.
Lord Jesus,
Bwana Yesu, nimesikia
I have heard. And I am ready.
na niko tayari,
I am ready.
niko tayari, niko tayari.
I am ready. I want to become
Ninataka kuwa
a craftsman in my Jerusalem.
mfua chuma kwenye Yerusalemu yangu.
I want to become
Nataka kuwa
a craftsman in my Jerusalem.
mfua chuma kwenye Yerusalemu yangu.
Teach me, Lord.
Nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, niwezeshe, tie nguvu Bwana, nifundishe Bwana.
Teach me, Lord. Strengthen me, Lord. Teach me, Lord. Begin to talk to Jesus.
Anza kuongea na Yesu, anza kuongea naye.
Begin to talk to him. Open my eyes.
Fungua macho yangu, fungua macho yangu.
Open my eyes. Pray, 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 pray for yourself.
Jiombee, jiombee.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We will continue with that prayer.
Tutaendelea na hayo maombi.
Our Father will lead us.
Baba yetu atakutuongoza.
But let me give you a couple of scriptures.
Ngoja nikupatie maandiko kadhaa
All right. About the king.
kuhusiana na mfalme.
Write Ecclesiastes chapter 8 verse 4. You may be seated.
Andika Mhubiri 8:4, unaweza keti.
Ecclesiastes chapter 8 verse 4.
Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4.
It says, where the word of a king is,
Wanasema palipo na neno la mfalme
power is manifested.
nguvu inadhihirishwa.
Ecclesiastes 8 verse 4.
Mhubiri 8:4.
You know you are a king, according to Revelations 5.
Unajua wewe ni mfalme kulingana na Ufunuo sura ya 5.
You are a king and a priest.
Wewe ni mfalme na kuhani.
And you know that the lion is a king.
Unajua simba ni mfalme.
So you, because you have the Lion of Judah inside you, and because your fourth face is the face of a lion,
Kwa hiyo wewe, kwa sababu una simba wa Yuda ndani yako, kwa sababu uso wako wa nne ni wa simba, hilo andiko linafanya kazi kwako.
this scripture applies to you. Ecclesiastes 4:8. Mhubiri nne, Mhubiri nane nne.
Mhubiri 8:4.
Then Proverbs 20.
Alafu Mithali 20,
Proverbs chapter 20.
Mithali sura ya 20.
Look at verse 8.
Angalia ule mstari wa 8.
Proverbs chapter 20 verse 8.
Mithali 20 mstari wa 8.
It says, a king that sits in the throne of judgment scatters away all evil with his eyes.
Mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya kwa macho yake.
Can we read it together? Men of God, women of God. 1, 2, read.
Mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake.
Anapepeta mabaya kwa mkono wake. Kwa sauti yake. So, now in the voice of a king, in the voice of a king, come and stand here.
Sasa sauti ya mfalme, katika sauti ya mfalme,
It's as if you're not hearing properly. In the voice of a king,
katika sauti ya mfalme kuna nguvu.
there is power. Ecclesiastes 8:4.
Mhubiri 8:4.
But even in the eyes of a king, that's you, there is power.
Hata katika macho ya mfalme, huyo ni wewe, kuna nguvu.
Look at verse 26.
Angalia mstari wa 26.
Proverbs 20, verse 26.
Mithali 20:26.
There is extra here.
Kuna ziada hapa.
Verse 26 says, a wise king scattereth the wicked and bringeth a wheel over them.
Mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumo la kurupia juu yao, la kupuria juu yao.
Ignorance is the wicked.
Ujinga ni uovu.
Disobedience is the wicked.
Kutokutii ndio ya kiovu kabisa.
Fatherlessness,
Kukosa au kuwa yatima.
the devourer.
Alaye.
A wise king, he scatters them.
Mfalme mwenye hekima anawatawanya hizo pembe
Those horns, as a lion.
kama simba.
When you show your face of a lion, you will scatter them.
Ukionyesha uso wa simba utazitawanya.
And then for the eagle,
Sasa kwa tai,
Isaiah 40 verse 31, and I will close there.
Isaya 40:31.
Isaiah chapter 40.
Isaya sura ya 40.
You know this scripture.
Si mnajua ile andiko jameni?
What does it say?
Linasemaje?
Isaiah chapter 40 verse 31.
Isaya 40:31.
Can we read it together? 1, 2, read.
Tusome kwa pamoja. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Hallelujah.
Haleluya.
And we see examples.
Alafu tunaona mifano.
Papa Lolo ameenda kwa mguu sana lakini hajachoka
Amen.
na hajazimia kwa sababu anamtumaini Bwana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those that wait upon the Lord,
Wale wamngojeao Bwana
they will renew their strength.
watafanya upya nguvu zao,
And they will mount up with wings as eagles.
watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Let me tell you, my brothers and sisters,
Ngoja niwaambie kaka zangu na dada yangu,
the teaching on the eagle,
mafundisho ya tai
we can learn it for 1 month.
tunaweza kujifunza kwa mwezi mzima.
The behavior of the eagle, How the eagle takes care of the children.
Tabia ya tai, Jinsi tai anavyolea watoto wake.
How the eagle will take the child when the eagle feels it's time for the child to learn how to fly.
Wakati tai anadhani kwamba mtoto wake anafaa kupaa, namna anavyomchukua,
It will take the child to a high place
anampeleka mtoto mahali pa juu sana, alafu anamwachia huko.
and drop it.
Mtoto atatapatapa.
How the eagle
Vile tai
can live almost longer than human beings.
anaweza kuishi miaka mingi kuliko mwanadamu.
When it gets too old,
Akiona amezeeka,
it will go somewhere for like 2 months.
ataenda mahali kama miezi miwili, kwa kinywa chake
With its own mouth, it will remove its wings and it will remove its feathers.
anatoa mbawa zake, anatoa na manyoya, inauma, anatoa yote, alafu anasubiri.
It's very painful. It will remove. Then it will wait. After another 3 or 4 weeks, new wings and feathers grow.
Baada kama majuma 4, mabawa mapya na manyoya mapya yanaanza kuota.
It's too much.
Yaani ni zaidi.
For today, let us stop here.
Kwa leo niishie hapa,
That there are four horns.
ya kwamba kuna pembe 4.
You know the four horns.
Unajua hizo pembe 4.
And that if you are a craftsman,
Na kama wewe ni mfua chuma,
you have four faces.
una nyuso 4.
So it doesn't matter which of the horns try to scatter your profit.
Haijalishi ni pembe ya aina gani inakujaribu kutawanya faida yako, utaongea na hizo pembe langoni.
You will talk with them in the gate. But it's your responsibility to make sure that you remain in the position of a craftsman
Lakini ni jukumu lako kuhakikisha kubakia kwenye nafasi ya mfua chuma
so that your profit will not be wasted or stolen.
ili faida yako isipotezwe au isiibiwe.
Hallelujah. Let's stand.
Tusimame kwa miguu yetu.
Our bishop will lead us in prayer,
Bishop wetu atatuongoza kwenye maombi, na hiyo itakuwa ndio mwisho.
and then that will be the end.
Hallelujah.
Haleluya.
Rise on your feet.
Simama.
What we have heard tonight
Kile ambacho tumesikia jioni ya leo
is too powerful for us to sit down.
ni cha nguvu sana, hatutakiwi hata kuketi.
Very powerful.
Cha nguvu sana.
Let's give the woman of God a big clap. God bless you.
Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu.
Before we pray,
Kabla ya kuomba,
let me tell you the meaning of craftsman.
ngoja nikwambie maana ya mfua chuma.
A craftsman is a smart man.
Mfua chuma ni mtu ambaye yuko makini, smart.
It's a man of understanding.
Ni mtu mwenye uelewa, ufahamu.
It's not just anybody.
Sio mtu tu wa kawaida kawaida.
Because some of us, the way we have received this subject,
Kwa sababu wengine wetu jinsi tulivyopokea huu ujumbe,
automatically you make yourself to be a craftsman.
moja kwa moja umejiweka kama mfua chuma.
It doesn't work that way.
Haiendi namna hiyo.
You need to work hard to be a craftsman.
Unahitaji kufanya kwa juhudi ili kuwa mtu mfua chuma.
To be a good carpenter,
Kuwa seremala mzuri,
you need to learn very well.
lazima ujifunze vizuri.
You know, a craftsman.
Unajua mfua chuma, ngoja niingie ndani kidogo.
Let me go deeper. Do you want me to go deeper?
Unataka niingie ndani?
When you hear witchcraft,
Unaposikia uchawi,
witchcraft is the calculation that they do, things that they mix together.
uchawi ni vitu ambavyo umefanyia mahesabu wanavichanganya kwa pamoja.
So when you talk about a craftsman,
Unapomzungumzia mfua chuma,
the one that know how to put A, B, C, D and join them together to do something powerful.
yule ambaye anajua kujumlisha hiyo A, B, C na C na kuweka pamoja na kufanya kitu,
The one that know the secret behind the word of God.
yule ambaye anajua siri nyuma ya neno la Mungu.
The Bible says, the men of the city, they came to Elisha and they said, see, the city is good, but the water is bad.
Biblia inasema watu wa mji walimwendea Elisha wakamwambia, tazama huu mji ni mzuri, lakini maji yake ni mabaya.
The man of God said, don't worry.
Mtumishi wa Mungu akasema, usijali, niletee chombo kipya na uweke chumvi ndani yake.
Bring me a new cruse and put salt inside. That was a craftsman.
Hiyo alikuwa ni mfua chuma,
The one that knows what to do when nobody knows what they will do.
yule ambaye anajua nini cha kufanya wakati wengine hawajui nini cha kufanya.
So the first prayer that we're going to pray tonight, oh Lord, make me a craft person.
Ombi la kwanza ambalo naenda kuomba jioni ya leo, ee Bwana, nifanye kuwa mfua chuma, nifanye kuwa mfua chuma katika jina la Yesu Kristo.
Make me a craft man. In the name of Jesus Christ. Pray that prayer in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Make me a craft man.
Fanye kuwa mfua chuma.
Make me a craft person.
Nifanye kuwa mfua chuma.
A smart person.
Mtu makinifu.
The one that knows what he's doing.
Yule ambaye anajua nini anafanya.
Oh God, pray.
Mungu, jiombee, jiombee, jiombee.
Pray that for yourself. Pray that for yourself.
Jiombee hilo ombi mwenyewe.
Elikapa supeketeri andala pakatelea. Ekusopekatayada yata. Make me a craft man. Make me a craft man. Make me a craft man.
Nifanye kuwa mfua chuma. Nifanye kuwa mfua chuma.
Make me a craft man.
Nifanye kuwa mfua chuma.
Ma azupe kateyagada.
Kayaboso.
Yebo zaketeli satalagradai. Yes, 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 yes. Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Sema amen.
I hear God saying, I'm going to make you to be a craftsman.
Nasikia Mungu akisema, nitakufanya kuwa mfua chuma.
Now, God is ready.
Sasa Mungu yuko tayari.
The question is, are you ready?
Swali ni hili. Je, wewe uko tayari?
You cannot wake up in the morning and say you are a craftsman.
Hauwezi kuamka asubuhi na kusema wewe ni mfua chuma.
In order to be a craftsman, you have to learn.
Ili uweze kuwa mfua chuma, lazima ujifunze.
You will hit your hand.
Utatoboa vidole vyako.
In order to be a craftsman, you have to look at the fire.
Ili uweze kuwa mfua chuma, lazima uangalie moto.
In order to be a craftsman,
Ili uweze kuwa mfua chuma,
you have to deny yourself of sleep.
lazima ujinyime usingizi.
Are you ready for that?
Je, uko tayari kwa ajili ya hilo?
My dear, you cannot become a craft person overnight.
Hauwezi kuwa tu mfua chuma kwa usiku mmoja.
And your prayer is not enough to become a craft person.
Na maombi yako bado hayajatosha wewe kuwa mfua chuma.
So prayer will help you to be on the right line. Then you will need to work it out.
Sasa maombi yatakusaidia kuwa katika njia sahihi, lakini lazima ufanye kazi kwa juhudi ili kuwa mfua chuma.
Are you hearing me now? Prayer will help you to put you on the straight line.
Unanisikia? Maombi yatakusaidia, yatakuweka katika njia sahihi, lakini lazima uifanyie kazi.
But you need to work it out. Are you ready to work it out?
Uko tayari kufanyia kazi?
Are you ready to work it out?
Uko tayari kufanyia kazi?
The Bible says, study to show yourself approved unto God.
Biblia inasema jifunze ili kujionyesha umethibitika mbele za Mungu.
Study.
Jifunze, jifunze
Study to show yourself approved
ujionyeshe kwamba umekubalika kwa Mungu.
unto God. For a workman, a craftsman that needed not to be ashamed.
Kwa sababu mtu anayefanya kazi, mfua chuma, hatakiwi kuwa mwenye aibu.
Rightly dividing the word of truth. Give me that scripture.
Nipe ile andiko.
Study.
Jifunze
So in order to be a craft person, you must become studious.
ili uweze kuwa mfua chuma. Lazima mtu uwe mtu wa kujifunza,
It's not a joke.
sio mzaha.
To preach like this and deliver revelation like this, you think it's just something you get up to do.
Kuhubiri namna hii na kuachilia ujumbe na unafikiri ni kitu kirahisi.
Give me that scripture. Are you sleeping there? Are you hearing me now?
Unanisikia?
Study to show yourself.
Jifunze ili kujionyesha kwamba.
Let's read it. Are you ready? That's not the scripture. What are you doing? Okay, it's there now. Are you ready?
Uko tayari?
Let's read. 1, 2, read.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya utayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Some of you that just came this evening, you don't know how we read here.
Wengine ndo mmekuja, hamjui tunasomaje tukiwa mahali hapa.
If you just came this evening, keep quiet. Let those who are already there read. Are you ready?
Kama
All of you that are already there.
wale ambao mlikuwepo toka asubuhi, unajua jinsi tunavyosoma.
Those of you that came now, keep quiet.
Wale ambao mmekuja sasa hivi nyamazeni.
Now all of you read.
Sasa wengine soma.
Now, this Kiswahili is not good.
Hii Kiswahili haijaweka vizuri.
Can we hear other translation? Let's see. That one is not good.
Ngoja nisome tafsiri ya neno.
And that is why many times, those of us that read only Kiswahili Bible, we miss some things.
Ndio maana wengine ambao mnasoma tu Biblia ya Kiswahili kuna vitu mnamisi.
Read it. Second Timothy.
Timotheo wa pili 2 verse 15. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwa Mungu.
Hapo hapo. Hiyo hiyo, the same. It's not jitahidi. Jitahidi is like trying.
Sio kujitahidi, ni kujitahidi kama kujaribu.
Unajua maana ya kujitahidi? Sasa unafanya nini? Jitahidi kubeba, hata beba kidogo.
You just carry very little.
Jitahidi endelea kidogo, hapana. It's a study.
Anasema jifunze.
Jifunze. Study to show yourself approved.
Jifunze kujionyesha kwamba umethibitika.
Hallelujah. You have to study. If it's your Bible, put it there. Remove jitahidi and put study.
Sasa kama ni Biblia yako, ondoa hilo neno kujitahidi, weka jifunze.
You understand what I'm saying?
Umeelewa?
Study to show yourself approved.
Jifunze kujionyesha kwamba umekubalika.
Not unto your husband.
Sio kwa mume wako,
Not unto your congregation.
wala si kwenye kusanyiko lako, wala si kwa marafiki zako.
Not unto your friend. Study to show yourself approved unto God.
Jifunze kujionyesha kuwa umekubalika mbele za Mungu.
That is the highest place to take your case.
Hapo ndo mahali pa juu pa kupeleka hiyo kesi yako.
That is the highest teacher.
Hapo ndo mwalimu aliye juu.
Huwezi kujificha.
You can't hide yourself.
Huwezi kujidanganya, hapana.
You can't lie to yourself.
Kama ujui, ujui. Kama unajua, unajua.
If you don't know, you don't know. If you know, you know it.
So the Bible says we should study to show ourselves approved to God.
Sasa Biblia inasema tujifunze kujionyesha kwamba tumekubalika mbele za Mungu,
So that you will not be ashamed.
ili kwamba usiweze kuona aibu.
You are a workman.
Wewe ni mtu unayetenda kazi.
Wow. So in order for you to become a craftsman,
Ili wewe uweze kuwa mfua chuma,
you must learn to study the word of God.
lazima ujifunze kusoma neno la Mungu.
Stop going up and down looking for prophecy.
Acha kuzurura huko na huko ukitafuta unabii.
Who will lay hand on you and leg on you?
Nani atakuwekea mikono na miguu?
Study the word of God.
Jifunze neno la Mungu.
Let God know that you know it.
Acha Mungu ajue kwamba unajua.
Let God knows that you know it.
Acha Mungu ajue kwamba unajua.
When God knows that you know it, the devil will know that you know it.
Mungu atakapojua kwamba unajua, shetani atajua ya kwamba unajua.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must learn to study to become a craft person.
Kwa hiyo lazima ujifunze ili uweze kuwa mfua chuma.
And that is why number one thing that you need to deal with,
Kwa ndio maana kitu cha kwanza ambacho unahitaji kushughulikia, pembe ya kwanza tumeambiwa ni ujinga au kutokujua.
number one horn, we were told, ignorance. Ignorance.
Ujinga.
Give us Psalms 82 verse 5.
Zaburi 82 mstari wa 5.
Psalms 82 verse 5.
Zaburi 82 mstari.
They know not,
Hawajui
neither do they understand.
wala hawaelewi,
They walk on in darkness.
wanaendelea kutembea gizani.
Are you ready?
Uko tayari?
Let's read it, everybody.
Tusome wote.
1, 2, read.
Hawajui wala
Soma tena mara moja tena kwa nguvu. 1, 2, read. Kwa nini wanatembea gizani?
hawajui, because they don't,
Sababu ya nini? Sababu gani?
hawajui, hawajui.
Sababu gani? Mr. Robert is walking in darkness.
Mr. Robert anatembea gizani.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu ajui.
Because he don't know.
If you don't know, what is your qualification?
Kama hujui, sifa yako ni ipi?
Ignorance.
Ujinga.
So you are going to pray.
Unaenda kuomba.
Oh Lord, deliver me from ignorance.
E Bwana, nikomboe kutoka kwenye ujinga.
Pray in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Pray in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Omba katika jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Omba katika jina la Yesu.
Deliver me from ignorance.
Nikomboe kutoka kwenye ujinga.
That is number one horn.
Hiyo ni pembe ya kwanza.
If you can win that number one horn, every other horn will die.
Ukiweza kushinda hiyo pembe ya kwanza, hizo pembe nyingine zote zitakufa.
Every other horn will surrender.
Pembe nyingine zote zitajiachilia.
Every other horn will run away.
Pembe nyingine zote zitakimbia.
Deliver me from ignorance.
Nikomboe kutoka kwenye ujinga.
Deliver me from ignorance.
Nikomboe kutoka kwenye ujinga.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
My Lord and my God.
Bwana
You are being delivered right now. You are being delivered from ignorance.
Unakombolewa sasa. Unakombolewa sasa kutoka kwenye ujinga.
You are being delivered from ignorance. You are being delivered from ignorance.
Unakombolewa kutoka kwenye ujinga.
You are being delivered from ignorance.
Unakombolewa kutoka kwenye ujinga. Unakombolewa kutoka kwenye ujinga.
You are being delivered from ignorance.
Unakombolewa kutoka kwenye ujinga.
You are being delivered from ignorance.
Unakombolewa kutoka kwenye ujinga.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Sema amen.
Now I'm saying to you, if you can win the first horn,
Sasa nakwambia, ukiweza kushinda hiyo pembe ya kwanza,
the remaining three horns will run away.
ile hizo pembe nyingine tatu zilizobakia zitakimbia.
If you are healed of ignorance, my God, if you are healed of ignorance, what will stay?
Ukiponya kutoka kwenye ujinga, ukiponya kutoka kwenye ujinga, nini kitabaki?
Disobedience cannot stay
Kukosa utii hakuwezi kubaki,
because you have been healed of ignorance.
kwa sababu umeshapona kutoka kwenye ujinga.
Fatherlessness cannot stay because you have been healed of ignorance.
Uyatima hauwezi kubaki, kwa sababu umeshaponya kutoka kwenye ujinga.
Devourer cannot stay because you have been healed of ignorance.
Alaya hawezi kubaki, kwa sababu umeshapona kutoka kwenye ujinga.
Though devourer cannot be sent away by you,
Kwa sababu japokuwa alaya haiwezi kuondolewa na wewe,
devourer cannot be sent away by you.
alaya haiwezi kuondolewa na wewe,
But if you are healed of ignorance,
lakini kama umeponywa na ule ugonjwa wa ujinga, hauwezi kula zaka yako.
you will never eat your tithe. Only the ignorant people eat their tithe.
Ni wajinga tu ndio wanaokula zaka zao.
So if you don't eat your tithe, God stands to rebuke devourer on your behalf.
Sasa usipokula zaka yako, Mungu atasimama na kumkemea alaye kwa niaba yako.
This is your time.
Huu ndio wakati wako.
I said, this is your time.
Nasema huu ndio wakati wako.
I said, this is your time.
Nasema huu ndio wakati wako.
I said, this is your time.
Huu ndio wakati wako.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
I said, you are a winner.
Nasema wewe ni mshindi.
You are a champion.
Wewe ni bingwa.
You are no more a loser.
Wewe sio mshindwaji.
Receive your profit.
Pokea faida yako.
Receive your profit.
Pokea faida yako.
Receive your profit.
Pokea faida yako.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Amen.
Give Jesus a big clap.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Hallelujah. You might be seated.
Unaweza kuketi.
Wow.
Wow.
Thank you very much. God bless you. That was powerful.
Asante, Mungu akubariki.
That is good. That's why I say she's a prophet.
Ndio maana nikasema huyu ni nabii.
Who is a prophet?
Nabii ni nani?
A prophet is not the one that
Sio yule anayefanya
Mungu amenionyesha, amenionyesha.
God has shown me, has shown me.
Iko mama moja kijijini kwako, yo mama anakuchawia, anakuchawia.
In your village.